Tunaendelea sasa. Ili jini aina ya Latifu ni jini ambalo lenyewe linapenda kumfukalisha mtu kuanzia anapokuwa amepata mtu nakuta, yani akishapata 100,000 ataitumia yote mpaka ishe. Itakapoisha basi ndio akili inafunguka sasa kwamba hela zimeenda wapi? Ili jini la Latifu kazi yake ni kumfukarisha mtu, anakuwa fukara wa mwisho kabisa, anakuwa fukara ambaye hajiwezi, anakuwa fukara ambaye ana chochote. Kwa hiyo hili jini aina ya Latifu kisha tupiwa ni jini ambalo linakuwa limetumwa kukufukarisha, linakuwa limetumwa kukufanya upoteze dira na mwelekeo kabisa. Lakini jini lingine tunasema jini aina la jahali, jini la jahali. Hasa hili jini kazi yake linamfanya mtu kukosa mafanikio katika biashara yake. Jini aina la jahali, hili jini linamkosesha mtu mafanikio. Ukiona ni mtu mpambanaji sana, unapambana kibiashara utoke, unapambana kibiashara upige hatua, unapambana kibiashara utoke daraja moja kwenda daraja nyingine. Sasa jini aina la jahali ni kuvuruga mifumo ya mtu ambaye anajihusisha na mambo ya biashara, ili jini aina la jahali. Kwa hiyo ukishaona dalili hiyo, mambo yako mengi yanaharibika kwenye biashara, jua kabisa umetupiwa jini hilo la aina la jahali. Kwa hiyo ni muhimu sana ukalishughulikia katika maombi yako. Lakini jini lingine ambalo ni la hatari sana, ili jini la jahali tunasema ni jini pia ambalo linamvurugia mtu mambo ya kibiashara, lakini pia linamtupia mtu roho ya ulevi, roho ya bangi, roho ya pombe, madawa ya kulevya. Mtu unakuta anapoteza dira kabisa. Ukishaona dalili hizo, jua kabisa unakuwa umetupiwa hilo jini aina ya jahali ambalo linakuwa linatenda kazi katika maisha yako. Kwa hiyo unapokuwa unaona jini hilo ni muhimu sana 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 ukaelewa namna ya kulishughulikia katika maombi, kwa sababu jini hilo linakuwa limetumwa kuleta maafa, linakuwa limetumwa kuleta mabaya katika maisha yako. Lakini jini lingine ambalo ni la hatari sana tunasema jini aina la jube, jini aina ya la jube. Jini hili tunasema ni jini la utasa. Hili unaweza kutupiwa usije ukazaa kabisa na kuto kukaa na mwanaume, utakuwa ni mtu unayejiingilia mwenyewe. Sasa hili jini la jube linakuwa lina beze sana kwa wanawake kuwatupia roho ya utasa, lakini pia unakuta mwanamke yani yeye kuingiliwa na mwanaume anakuambia mimi sisikii raha, nasikia uchungu, sitaki kabisa. Lakini akishalala tu kuna hali ya mwanaume anaona anamtembelea na anasema mimi hapo ndio nalizika kabisa, mimi hapo ndio nasikia amani kabisa. Sasa mwanamke ukishaona dalili hizo, jua kabisa unakuwa umetupiwa jini aina la jube. Sasa hili jini linakuwa linavuruga mahusiano ya wanandoa, linakuwa linamfanya mwanamke huyo akae katika hali ya utasa, hali ya kutokuzaa kibinadamu, anakuwa anazalishwa kiroho, anakuwa anazalishwa, anakuta ndo anaota ndoto ananyonyesha, anakuta anaota ndoto ameolewa, anakuta ameota ndoto ana watoto wengi sana. Kumbe kuna jini aina ya jube linakuwa linatenda kazi katika maisha yake. Lakini jini lingine ambalo ni la hatari sana tunasema jini la Luyati. Jini la Luyati tunasema ni jini ambalo linadili na ndoto mbaya mbalimbali, ndoto au maono, husababisha pia ndoto za mabaya. Kwa hiyo hili jini la Luyati linasababisha mandoto mabaya. Ndio unakuta mtu mwingine haotagi ndoto nzuri, asilimia kubwa anaotaga mandoto ya kutisha, anatokewa na mashetani, anatokewa na mapepo, anatokewa na mizimu, anatokea na majini, anatokea huko porini, huko makaburini. Hasa hili jini aina la Luyati ndio ambalo ni kitengo chake kikuu, ni kitengo chake maalum kuleta mabaya, kuleta maafa, kuleta maroho ya ndoto mbaya. Kwa hiyo ukiwa unajiona ni mtu ambaye unaotaga mandoto mabaya, kila ikifika usiku, yani unatamani hata usio unalala. Kila ikifika usiku unatamani kuwe mchana, ikifika usiku unatamani kuwa asubuhi. Jua kabisa Kuna hili jini ambalo linaitwa jini la Luyati linakuwa limetumwa katika maisha yako ili kukupandikizia maroho ya mandoto mabaya. Lakini jini lingine tunasema jini la White Dadati, Wai Dadati, naitwa jini la Wai Dadati. Sasa hili jini kiroho kazi yake kubwa kwa ajili ya kumtesa mwanadamu, tunasema ni jini ambalo linamfanya mwanaume aige mambo ya kike, kuanza tabia ya kike mpaka mavazi, mpaka mavazi mtu anakwepo anaishi katika mfumo huo. Sasa hili jini aina la jini Waidadati linakuwa linawafanya wanaume wengi kuingia katika roho za ushoga. Roho za ushoga, unakuta mwanaume anaanza kuiga tabia za kike, anaanza kuiga wanawake wanavaeje, wanawake wanashindaje. Unakuta mambo ya kiume hataki kabisa, mambo ya kiume anayachukia. Sasa hili jini la Waidadati ni jini special kwa wanaume kuwatupia maroho ya ushoga, kuwatupia maroho ya ushoga. Kwa hiyo ni muhimu sana ukishajua una dalili hizo mwanaume, jua kabisa kuna hili jini la Waidadati linakuwa limetumwa kwako ili kuleta maafa, ili kuleta mabaya, ili kuleta matatizo katika maisha yako. Lakini jini lingine ambalo linaleta changamoto kubwa sana katika maisha ya mwanadamu, tunasema jini ambalo linaitwa Albadili. Ehe, jini la Albadili. Sasa hili jini ni jini la hatari sana ambalo hata baadhi ya dini wamekuwa wakitumia jini la Albadili. Sasa hili jini la Albadili lenyewe kazi yake linajihusisha na wale watu wanaosoma dua mbaya au wanaosoma maombi mabaya. Sasa ukishaona mtu anakuambia tutaenda kusoma Albadili, maanake kuna jini linaitwa Albadili. Sasa hili jini kazi yake lenyewe ni kuhakikisha kiama cha mtu kinatokea popote pale alipo, ni kuhakikisha kiama cha mtu kinampata popote pale alipo, kwa sababu hili jini aina ya Albadili lenyewe halileti ulemavu, lenyewe halileti ufukara, lenyewe linakuja kuondoa uhai wa mtu, linakuja kuleta matokeo mabaya kwa mtu huyo, kwa sababu hili jini Albadili ni jini baya sana na limekuwa likiwatesa watu wengi sana. Lakini moja ya jini ambalo pia ni la hatari tunasema jini ambalo kuzuia ndoa hasa kwa wanaume, ambalo jini la namna hii linakuwa linadili na mambo ya kuzuia ndoa hasa kwa wanaume. Lakini jini lingine nasema jini Maimuna. Jini Maimuna nadhani umewahi kusikia jini Maimuna, umewahi kuangalia masinema, mamovie ukasikia neno jini Maimuna, linaweza likawa sio jina geni kwako, sio neno geni kwako. Lakini jini aina ya Maimuna tunasema ni jini ambalo linaleta mfarakano, kuleta magomvi kwenye ndoa hadi kuvunjika. Ili jini aina ya Maimuna linadili na mambo ya kuvunja ndoa za watu. Hili jini aina ya Maimuna linadili na mambo ya kuvuruga mahusiano ya watu, linadili na mambo ya kuvuruga familia za watu. Kwa hiyo ukishaona kwamba familia yako haina amani, familia yako ina migogoro, familia yako ina vita, jua kabisa kuna jini aina ya Maimuna linakuwa limetumwa kwenye hiyo ndoa ili kuleta maafa, ili kuleta mabaya, ili kuleta mateso, ili kuleta matatizo kwa mtu ambaye yupo katika ndoa hiyo. Kwa hiyo jini Maimuna lenyewe linajihusisha na mambo ya ndoa. Ndoa inaanza magomvi, ndoa inaanza magomvi, mwisho wa siku watu wanatalakiana. Jua kabisa kuna jini linakuwa limetumwa kwako ambalo ni jini Maimuna na linakuwa linatenda kazi katika maisha yako. Kwa hiyo jini lingine ambalo tunasema ni jini la hatari sana, tunasema jini Makata. Yako majini mengi sana ulimwengu wa roho. Majini yote haya yamekuwa yakitenda kazi, yamekuwa yakileta matokeo mabaya sana kwa wanadamu. Sasa jini Makata kazi yake tunasema ni jini linaloleta vifo ndani ya familia na kuua watu ndani ya familia. Unakuta vifo vya ghafla vinatokea ndani ya ukoo, vifo vya ajabu ajabu. Sasa ukishaona namna hiyo, jua kabisa kuna jini Makata lenyewe kazi yake ni kukatisha uhai wa ndani ya familia. Unakuta watu wanapukutika mpaka wanakuwa wachache kabisa, ukoo unaisha wote. Jua kabisa kuna jini aina ya Makata linakuwa limetumwa katika maisha ya mtu huyo, na kwa sababu linakuwa limetumwa, manake linakuwa linabeba matokeo mabaya kwa familia hizo, kwa ukoo huo, lakini pia katika nyanja mbalimbali. Lakini jini lingine tunasema jini talaki. Jini taraki. Sasa ili jini talaki tunasema ni jini ambalo, jini talaki tunasema huyu kazi yake ni kuwafanya, jini talaki tunasema kazi yake ni kuwafanya, kuwafarakanisha watu wenye umoja katika vikao, katika biashara. Hasa kumekuwa kuna shida pia sana katika maeneo ya wafanyabiashara. Unakuta mtu wakisha kaa vikao, unakuta vikao vingi vinakaliwa vya mambo ya fedha. Watu wakishapangana pale, bana hizi fedha tunagawaneje na nini, unakuta kunatokea tu ghafla maneno, matusi, vikao vinaharibika vya mambo makubwa yanayoamua hatima kubwa, unakuta vinavurugika pale. Sasa ukishaona juu hivyo, jua kabisa kuna jini aina la taraki linakuwa limetumwa hapo kuvuruga mahusiano, kuvuruga ule umoja ambao ulikuwepo katika hicho kikundi. Hili jini linadili na vikundi vikundi vya watu ambao wanajihusisha na mambo ya kifedha, mambo ya kibiashara, mambo ya vikao. Lenyewe kazi yake ni kuleta faraki. Kwa hiyo jini taraki kazi yake ni kuleta matokeo mabaya katika sehemu ya eneo husika la huyo mtu ambaye anakuwa yupo au katika hivyo vikundi ambavyo watu wanakuwepo katika hayo maeneo. Lakini jini lingine ambalo ni la hatari sana tunasema jini wivu, kijicho, roho ya sababu. Hili ni jini ambalo huleta wivu kwa mtu yeyote. Yani hili jini kijicho lenyewe, yani kazi yake alipendi kuona mtu akawa na amani. Hili jini kazi yake alipendi kuona mtu akawa ametulia. Hili jini kazi yake alipendi kuona mtu akiwa amekaa sawa. Kwa hili jini aina la kijicho linakuwa ni jini ambalo linadili na mambo ya kuleta wivu, vita, fitina, uzushi, mambo mabaya katika ulimwengu wa roho wa mtu huyo. Lakini jini ambalo lingine ni la hatari sana tunasema kwamba jini aina la Shamsu. Ili jini aina la Shamsu tunasema kwamba ni jini ambalo utangatanga, mtu linamfanya mtu ameni kazi yake ni kutangatanga mitaani na kujibadilisha kuwa mtu yoyote. Ili jini aina la Shamsu ni jini linakuwa linatangatanga barabarani, linakuwa linatangatanga sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ukishaona dalili hizo jua kabisa kuna jini aina la Shamsu linakuwa linatembea. Ili jini aina ya Shamsu linaweza kujibadilisha hata kuwa mwanadamu, linaweza kujibadilisha hata kuwa mtu wa kawaida, maskini, tajiri. Na ndio maana si busara sana kila mtu ukazani ni mtu uko barabarani, unakopita, unakotembea, unakofanya kazi. Sio kila mtu ni mtu, mengine ni majini haya Shamsu yanakuwa yanatenda kazi katika maisha ya mtu. Kwa hiyo ni muhimu sana pale ambapo unakuwa unaona dalili hizi ambazo nimekuambia, jua kabisa kwamba kuna namna ulimwengu wa roho umewekwa kwenye 18 za hivyo viumbe aina ya majini. Ninakuombea Mungu akuepushe na hizi roho za majini mahali popote ulipo. Haya majini yanayotenda kazi katika maisha yako, Mungu akuepushe nayo. Haya mapepo majini yanayotenda kazi, yanayoleta matokeo mabaya kwa wanadamu, na amuru Mungu akuepushe nayo. Hiyo mizimu inayotenda kazi katika maisha yako, Mungu akuepushe nayo. Ninapiga kila roho za magonjwa kwako, ninapiga kila roho zinazoleta matokeo mabaya kwako, wewe kaka, wewe dada, wewe baba, wewe mama. Ninaamuru kuanzia sasa Yesu aende akakukomboe na hizi roho za majini ambazo zimekuwa zikiwatesa wanadamu wengi. Ninaamuru ile mitego, zile njia wanazopitia majini hawa, Mungu akakutenganishe nazo, akakuweke nazo mbali kwa jina la Yesu. Nao uende ustawi, ufanikiwe, uende mbali zaidi, ufike mbali zaidi. Na kemea roho ya majini Shamsu, na kemea majini ya chuma ulete, na kemea majini ya aina zote ambazo nimeyatamka mahali hapa. Ninayapiga kwa damu ya Yesu Kristo, hayatakupata wewe wala uzao wako wala familia yako. Naamuru familia yako haitavamiwa na majini, haitavamiwa biashara yako, haitavamiwa kazi yako, haitavamiwa ndoa yako, hawatavamiwa watoto wako, haitavamiwa familia yako, hazitavamiwa miradi yako na maono yako ulionayo. Nami naachilia upako wa kuongezeka sana, naachilia upako wa kustawi sana, naachilia upako wa kukua sana, naachilia upako wa kuendelea sana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukastawi, ukaongezeke, ukaenee zaidi, ukafike mbali zaidi, ukaende hatua za mbali zaidi sana ya hapo ulipo. Mungu akubariki, Mungu akutunze.
Kama unahitaji msaada wa kiroho katika kuwasiliana nami, namba zetu za WhatsApp ziko hapo. Unaweza ukazichukua hizo namba zikakupeleka moja kwa moja WhatsApp ukawasiliana nami na Mungu atakubariki sana. Kama umeona hizi dalili ambazo nimezitaja, manake unahitaji msaada wa kiroho wa haraka sana. Uhitaji kudharau, uhitaji kupuuza, kwa sababu ni jambo la kiroho ambalo liko serious sana. Hivi ni viumbe ambavyo vinatenda kazi, vimekuwa vikiwadhulumu watu wengi hatima zao na baraka zao. Kwa ukishaona dalili hizi, hakikisha unasimama nazo katika maombi. Ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom. Maranatha. Jambo la kuzingatia, usisahau kusubscribe channel yetu hili wa kwanza kupata mafundisho yetu yanapotoka katika chaneli hii kila wakati tunapokuwa tunatoa vipindi vipya. Lakini usisahau kushare na kucomment. Niliyekuwa ninazungumza nawe ni KUHANI SAMWELI YOSIA. Nakutakia wakati mwema. Shalom shalom. Maranatha. Asante sana.
Katika maisha ya ulimwengu wa roho kuna viumbe wa aina mbalimbali wanaotenda kazi, viumbe mbalimbali, pepo, mizimu, nguvu za giza. Sasa kuna hawa viumbe wanaitwa majini. Viumbe hawa wamekuwa ni viumbe wa hatari sana, wana nguvu kubwa sana na wamekuwa wakiwatesa wanadamu wengi sana, na pengine hata wewe mpendwa unayenifuatilia umekuwa ukisumbuliwa na hizi roho za majini. Sasa ulimwengu wa roho, majini yamekuwa yana kazi mbalimbali, yana kazi mbalimbali, yana vitengo mbalimbali na yanatumika katika nyanja mbalimbali ili kuwatesa wanadamu, ili kuwasumbua wanadamu, ili kuleta changamoto kwa wanadamu hao. Sasa kuna hili jini linaitwa jini la Subiani. Jini hili la Subiani limekuwa ni jini ambalo linaleta changamoto katika mambo ya uzazi kwa wanawake. Limekuwa linaleta changamoto katika mambo ya uzazi kwa wanawake. Ni jini hili aina ya Subiani, ni jini ambalo chakula chake linapenda kunywa damu ya hedhi, damu ya hedhi ya wanawake. Wanawake wengi leo wamekuwa wanapitia changamoto ya hedhi ya siku zao zimekuwa hazipatikani, siku zao zimekauka miezi, miaka, na mtu anaona ni hali tu ya kawaida, lakini kumbe ili jini linakunywa damu. Chakula linachopendelea sana jini hili ni damu ya mwanamke, damu ya hedhi. Kwa hiyo ukiwa unaona hilo tatizo kwenye mwili wako, usione kwamba ni hali ya kawaida, jua kabisa kuna jini linakunywa hiyo damu yako, kuna jini linatafuna hiyo damu yako. Kwa ni muhimu sana ukashughulika, usipuuze ishara ya namna hiyo unapokuwa unaiona katika maisha yako. Kwa hiyo hili jini pia limekuwa likisababisha hata ajali sana mabarabarani, ajali nyingi zinatokea, vifo vinatokea. Chakula chake kikuu ni damu, kazi ya hili jini aina ya Subiani. Kwa hiyo ukishaona kuna dalili hizo, jua kabisa jini la Subiani linakufuatilia. Kwa hiyo kuna jini hili lingine tunasema jini ambalo linaitwa mulafakali. Hili jini kazi yake tunasema ni kuzuia mafanikio kimaisha, kielimu, hata kipato. Mtu akipata anajikuta anatapanya. Jini hili aina ya mulafali, yeye anadili na kuzuia mafanikio ya mtu. Yani hili jini alipendagi kuona mtu akifanikiwa kibiashara, alipendi kuona mtu akifanikiwa kielimu. Unakuta mtoto ana akili sawa, lakini kufaulu ukishafika tu muda wa shule wa mtihani mtoto unakuta ghafla anapagawa. Mtoto alijiandaa vizuri na mitihani, alafu anakuja kupoteana mwishoni. Unajiuliza kwamba hii hali imetokea wapi, hii hali ni nini? Lakini kumbe kuna hili jini aina ya mulafali ambalo lenyewe halipendi kuona mtu akifanikiwa kibiashara wala kielimu. Au ndo nakuta mtu mwingine kakusanya kapata mtaji, alafu anasema naenda kujumua mzigo, kaenda kujumua mzigo China, Dubai, lakini linalotokea hapo nakuta ndege inapinduka au hiyo meli aliyokuwa amesafirishia mzigo inazama baharini, mzigo wake wote unatokomea huko. Najiuliza shida ni nini? Kumbe kuna huyu jini anaitwa Mulafali. Huyu jini hapendi kuona mtu akifanikiwa. Huyu jini hapendi kuona mtu akipiga hatua.
Huyu jini hapendi kuona mtu akiendelea mbele. Kwa hiyo ukiona kuna vizuizi, mtoto wako anapambana sana kielimu, unaona kabisa ana akili, hana shida, lakini ukifika muda mitihani anaanza kupagawa. Ukifika muda mitihani anaanza kuumwa magonjwa ya ajabu ajabu, basi elewa kabisa kuna jini aina ya mulafali ambalo linakuwa limetumwa kwa mtoto huyo ili kuleta maafa na mabaya katika maisha yake. Kwa hili jini ukiona mambo yako mengi unayaanzisha yanaishia njiani, ukiona mambo yako mengi katika elimu, katika biashara unaanza alafu yanaishia njiani, basi jua hili jini aina ya mulafari linakuwa limetumwa kwako ili kukuharibia, linakuwa limetumwa kwako ili kuzuia hatima ya mwisho wako iwe mbaya kabisa. Lakini kuna jini lingine tunasema jini latifu, jini aina ya latifu. Kuna majini aina mbalimbali. Sasa hili jini aina latifu tunasema kazi yake ni jini la mateso, kuleta ufukara, matumizi mabaya ya pesa. Hili jini yani lenyewe halipendi kuona ukifanikiwa. Jini latifu, jini kazi yake ni kukufukalisha, unakuwa fukara wa mwisho. Sasa ukiona yani ni mtu ambaye kila ukipata pesa unatumia mpaka ile ya mwisho. Yani kuna mwingine akipataga tu pesa, yani akipata 50,000 ataitumia.